Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Wangelikemea hilo swala, wangesema kuwa bwana, huyu mchezaji maneno haya anatoa yeye mwenyewe, sisi hayatuhusu, lakini kwa sababu ni wahuni kama yeye, na ndio maana walikuwa wanasema tumemsajili. Lakini Morrison anasema kama sisi kama Yanga kama sisi hatukuwa na mpango naye, lakini kwa sababu alina vitendo vya kihuni na ndiye atazidi kuviona zaidi atakaporudi.
Kwa akirudi unategemea nini?
Akirudi kuna adhabu ambazo atapewa na benchi litamuhusu vile vile. Sisi hatuna mpango naye, ila kwa sababu ya jeuri yake ataonekana na mipango.
Sasa kocha mpya akija labda atakuwa
Hakuna kocha anayeweza kaja, hakuna kocha anayeweza kaja au mtu yoyote akaja kwenye klabu asijue kinachoendelea kwenye klabu, kwa hii klabu wachezaji wangapi na mchezaji gani na matatizo na klabu, ni mchezaji gani mgonjwa, ni mchezaji gani mzima. Lazima aambiwe yote hayo, ataambiwa yote kama kocha anayekuja kuwa huyu ni mtukutu na dawa ya mtukutu ni kumsaga.
Unategemea nini leo hapa katika hii kesi, matokeo yake?
Matokeo yake sisi tumeshinda. Tumeshapiga.
Wewe kama nani?
Mimi kama mwanachama na mpenzi wa Yanga.
Mmeshashinda.
Tumeshashinda.
Matokeo umeyatoa wapi? Na kati hapa tunasubiria matokeo bado hayajatoka.
Sisi huko Jangwani tunakula bata, tunakunywa kahawa. Wana Yanga wakanywa kahawa, wakanywa kahawa huko Jangwani.
Sasa unashangilia umeshinda wakati mchezaji humtaki.
Unajua unapokuwa kwenye kesi na unapokuwa kwenye kesi na unapokuwa mahakamani unaangalia kesi inapokwenda, hii kesi inanilemea au hii kesi ninashinda. Ndio maana unapata nguvu ya kushangilia.
Kwa hiyo unaona hii kesi unashinda.
Hii nashinda, napasua.
Na mchezaji unamtia benchi.
Asubuhi na mchezaji anakuja kula benchi kule. Tunamrudisha timu B kule.
Aha. Ah, bana, shukrani sana.
Asante.
Ah,
Kuja kutamaki Shishimbiana.
Mimi mshabiki wa Yanga.
Chukua tu.
Baba, nampa hii kama zawadi. Kwamba wewe Morrison umeshapoteza hela zako. Sawa eh? Wewe umeshapoteza hela zako baba. Wewe nakupa hii na kuzawadia. Morrison mimi nitaenda kumzawadia mapapai. Sawa baba? Utakaa na hii ukwaji utakula mpaka muda ambao matokeo yatatokea. Na chuma na wewe ujue kabisa Morrison atasugua benchi pale Yanga.
Ah, endelea, endelea.
Bado hujamaliza mahojiano.
Endelea, unasema LC kafanyaje?
Cha pili nikija kwa huyu janja janja huyu. Alifanya engineer, yule sio engineer. Alitangaza mwanzo Shishimbi kaingia naye mkataba. Morrison kaingia naye mkataba. Kuja kutamaki leo hii Shishimbi kuja kupata taarifa hana mkataba na Yanga. Au sio? Alafu kija kwa bwana huyu ameingia Yanga pale mkataba miezi 6. Sio, unanielewa? Mpaka mchezaji mwenyewe yule sio chizi mpaka atoke naye aje kulalamika hapa.
Kweli.
Mimi pale na mkataba wa Yanga miezi 6. Ndio huu ambao umefanyaje Sasa kama umeisha, mchezaji si yuko huru, ana mamlaka ya kusaini klabu yoyote.
Umeisha.
Kaipenda Simba pale hakuna njaa, ndio maana kaja pale.
Aha, sasa tumalizane na issue ya Morrison. Kuna issue subiri kidogo jomba. Kuna issue ya Senzo. Wewe kama mshabiki wa Simba wewe unaichukuliaje ile issue? Ulipokeaje na mpaka sasa hivi una maoni gani?
Kwa upande wangu mimi alipokuwa mwanzo mtendaji mkuu pale alikuwa nani Magoli. Alipotoka ghafla pale mimi moyo wangu kwanza nilishtuka. Unanielewa? Kwa sababu tulipokuwa na Magoli timu ilifika klabu bingwa robo finali. Unaona hapo? Vile vile ubingwa wa ligi kuu hapo tulichukua. Sio, unanielewa hapo? Lakini ukija kwa bwana, mechi ya kwanza tumerudi Songo, tumetolewa nje. Kaja kidogo ikapambana pambanua hapa tumechukua tena ubingwa huu wa nini wa FA na ubingwa wa ligi kuu.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.